Long-standing conflict that has led to loss of lives and properties. The elders are among a team that has been selected to spearhead the meetings and will be reaching out to youth from the communities who, on many occasions, are involved and used to cause mayhem as they go about grazing herds of livestock and on other occasions are associated with livestock thefts. The meetings are being held with assistance of former Assembly Speaker Francis Ole Kaparo and the Northern Rangelands Trust.
And it has already been decided that on Friday, that is the day when we will go and meet the community, our young boys, so that we can be able to settle this problem. Today, as elders from Laikipia North, as you know that Laikipia is a cosmopolitan county, we have met with all the tribes, and we have made sure that by Friday, the problem that we are having is going to come to an end.
Kama sisi wazee ya hiyo majamii ambaye inajiita jamii ya wafugaji, wacha tuchukue jukumu kama wazee ya hawa vijana, twende tu ndani hao tuketi na hawa tuzungumzie hili tuishi pamoja. Tukimaliza kukutana na hawa, tupange mkutano ya kukutana na hawa watu tena, wandugu zetu ya wakulima, hili tusemesane, tuishi pamoja, kusaidiana pamoja, kwa sababu sisi ni wa Kenya na lazima tuishi pamoja kama ndugu.
Jamii ya wafugaji waliuliza ni wasaidieni wakutane kivyao ili wazungumza ile shida ambayo iko kati yao na ile shida ambayo iko kati yao na jamii ambayo sio wafugaji. Na hivi leo tuna hawa jamii ya wafugaji Wakalenjin wako hapa, Wasamburu, Waturkana, Wapokot na Wamasai, na ndio wamekuwa tukijadiliana leo yote vile wao watachukua jukumu yao kama wazee na viongozi ya vijana, kwa sababu wako hapa kwenda kuwazungumzia wenzao kuacha mambo ya uhalifu na kufanya mambo ambayo inaleta ukosefu ya usalama aidha kati yao na hasa zaidi kati ya wale jamii ambayo ni wakulima. Tumetoa kamati ya watu 5 hapa, kamati tekelezi, ambao wataenda pale ambayo kumekuweko na msosano kubwa area Laikipia West, hasa kuzungumzia vijana wanaolisha huko wafugaji na kuhakikisha kwamba hawa wamefahamu ya kwamba wana jukumu ya kuweka amani na kuheshimu mali ya wenzao wale ambao wamewakuta pale.
Now, the Orange Democratic Movement Party is urging those aspiring for various elective positions in next year's